Tunaondokea al-iktidau al-ma'mumu bil imami ma'al haili bainahuma. Iktidau al-ma'mum, kufuata imamu ma'mumu. Iktidau al-ma'mum, kufuata maamuma, bil imami, kumfuata imamu, ma'al haili bainahuma, pamoja na kiziwizi baina yao. Iktidau al-imamu ma'mumu, kufuata maamuma, bil imami, kumfuata imamu, ma'al haili, pamoja na kukawa na kiziwizi, bainahuma, baina yao. Imamu yuko huku, hapa katikati kuna kiziwizi, alafu nyuma huko kuna maamuma. Anasema yajuzu, inafaa iktidau al-ma'mum, kufuata maamuma, bil imami, kumfuata imamu, wa bainahuma hailun, na kati yao kukawa kuna hail, kuna kiziwizi, kwa sharti tu idha alima intikalatihi, pale maamuma atakapokuwa alima, anafahamu au najua intikalatihi, miondoko ya imamu wake, kwamba kile kiziwizi kilichozuia baina yake na imamu wake iwe ni kiziwizi ambacho yeye anajua miondoko ya imamu wake, kwa maana imamu akenda rukuu anajua kwamba imamu kaenda rukuu, kenda sijida awe anajua kenda sijida, yani akitoka kitendo fulani kwenda chingine, yule maamuma awe anajua. Ikishakuwa kwamba atakuwa anajua, basi inafaa imamu akawa mbele, maamuma akawa nyuma, na katikati yao pakawa na kiziwizi. Ikishakuwa anafahamu tu ile miondoko ya imamu wake, akayajua miondoko hiyo ya imamu wake biruya, aidha kwa kuona kwamba anamuona, pengine kiziwizi kilichozuia ni kiziwizi kifupi ambacho anamuona imamu wake, pengine barabara, imamu anasali sehemu ya barabarani, yeye yuko mbele, nyuma kuna barabara, maamuma kakaa huko pembeni ya barabara nyingine, sawa jamani. Au pengine imamu yuko mbele, hapa kuna mto, maamuma yuko kando ya pili ya mto, hapa atakuwa anamuona imamu wake. Kwa kuwa anamuona, atakuwa anajua intikalati za imamu wake, itafaa aidha kwa ru'ya, kwa kumuona, au simaa, au pengine kwa kusikia, pengine hamuoni, kama vile wanavyofanya pengine kina mama huko, hawamuoni imamu, lakini wanajua kwamba imamu kaenda rukuu, kaenda sijida, kwa sababu ya simaa, wanamsikia zile takbira zake, Allahu akbar, si ndio? Samia Allahu liman hamida, wanasikia kwa wanajua kwamba sasa imamu kaenda pahala fulani. Itafaa ikiwa maamuma atakuwa anajua katika hali mbili hizo. Qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari. Qala al-Hasan, amesema al-Hasan, la ba'sa, hakuna ubaya, hakuna dhambi, antusallia, kusali, wa bainaka wa bainahu, na kati yako na yeye imamu wako kukawa kuna naharun, kuna mto kati yako wewe na imamu, katikati kuna mto hapa, hakuna ubaya. Wakala Abu Mijlaz, akasema Abu Mijlaz na yeye, ya atamu bil imam, anaweza kufuata imamu, wa in kana bainahuma tariqun, hata kama baina ya imamu na maamuma katikati kuna njia imekatiza mbele yao, itafaa kufuata katika hali kama hiyo. Au jidar, au kuwe na ukuta baina ya imamu na maamuma, itafaa. Lakini idha samia takbiratul ihrami, pale atakaposikia takbira za kuhirimia sala, zile takbira anazisikia, basi itafaa kama kuna ukuta, lakini anasikia takbira, itafaa. Intaha, yameisha hapo maneno yake. Wakad takaddama, na tayari ilishatangulia huko nyuma, hadithu nabii, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wannasu, ambao watu walikuwa yatamuna bihi, wakimfuata yeye, min wara'il hujura, nyuma ya lile chumba ambacho yusalluna bi salati, walikuwa wakiswali kwa swala. Tunakumbuka kwenye maswala ya tarawih yale Kuna hadithi ilipita, ihtajara Rasul sallama hujurata, alijijengea chumba akasali mle, huku nyuma wakaja watu wakamfuata. Kwa hiyo baina ya wale maamuma na mtume kulikuwa kuna hail pale, kuna kiziwizi, na sala yao ili si mtume hakuambia inakuwaje nyie mnaswali alaka nyuma yangu kuna kiziwizi, kwa hiyo jamaa yenu haikupatikana. Hakuambia hivyo. Siku ya kwanza alisali na siku ya pili, siku ya tatu hakutoka. Tunakumbuka kile kisa. Na akawaambia sikutoka kusudi kwa sababu nimeogopa kuja kufaradhishwa kwenu swala ya tarawih. Hadithi ambayo tushaisoma ndio ushahidi wa kwamba mtu anaweza kuswali imamu akamfua akafatwa, na baina ya imamu na maamumu kukawa kuna kizuizi, inakubalika madhal tu awe anasikia. Sasa lakini sasa hapa kuna tahadhari moja kwamba tunaambiwa hapa kwamba inafaa, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe ni kwamba maamuma awe anajua miondoko ya imamu wake, awe anajua miondoko ya imamu. Sasa hapa tahadhari inatakikana kwa imamu. Maimamu saa nyingine wanafanya makosa, sijui tusemeje, hawajashiba wanakuwa au sijui inakuwa nini, lakini saa nyingine kuna baadhi ya imamu wanafanya makosa, makosa yanayosababisha maamuma wao kutokujua miondoko yake yeye. Pengine maiki haipo, tuko pamoja, na anajua kwamba huko ndani kuna kina mama kwa mfano, halafu visauti chake kidogo, Allahu Akbar, huko atakuwa hawasikii. Kama hawasikii itakuwa hawajui intikalati za imamu wao. Sasa wewe imamu utaharibu swala za watu, unatakiwa utoe sauti, hasa ukijua kwamba maiki haisemi au ndio sijui umeme umezimika au ndio haipo kabisa, na unajua kwamba kuna watu wanakufuata wewe na baina yako wewe imamu na wao kuna hail, wala hawakuoni. Maana kama wanakuona basi wataangalia, watajua watu wameinama na watainama, lakini hawakuoni, wao wategemea sauti. Halafu na wewe sauti unaificha, unatoa huko, sijui hujashiba, sijui una njaa, sijui una kitu gani, au sijui ni jeuri tu, hutaki kutoa sauti yako. Imamu anatakiwa na tahadhari, asije akafanya hivyo. Lazima maamuma wako wajue. Halafu kuna kitu kimoja nataka nitahadharishe kitu katika hili. Kuna suala ambalo sijui tushalipita huku au hatujalipita, mimi sina uhakika. Masuala ya sijidatu tilawa shapita eh? Katika masala ya sijidatu tilawa kuna ikhilafu za maulamaa kuhusiana na kutoa takbira kwenda na kurudi, si ndio? Wengine wanasema takbira ni kwenda tu, ukirudi hakuna nini takbira. Kuna wengine wanasema takbira kwenda na kurudi, na huu ni msimamo wa Imam Shafi rahimahullah, kwenda na kurudi unatoa takbira. Sasa sisi tunaosema ni watu wa tujiiteje, Salafia au sio? Au watu wa Ansari Sunna, tunasema msimamo ni kwenda tu, kurudi hakuna, si ndio? Sawa, hata kama kweli hiyo kauli ipo na kweli tuchukulie siku fulani kwamba ina mashiko, lakini pia unatakiwa uangalie nini na hali ilivyo. Ikiwa wewe maamuma wako wako hivi, tuko pamoja na hivyo, basi unaweza ukaharibu swala pia. Umekwenda na takbira Allahu Akbar, halafu umeshuka juu mpaka juu, watu hawajasikia tu, unaendelea na nini kiraa, ndio wanajua kumbe ashafika juu na wananyanyuka, si ndio? Sasa je, kama kuna watu hawakuoni na pengine hata kukusikia hawakusikii vizuri, umekwenda na takbira Allahu Akbar, si ndio? Watafanyaje sasa? Si utawaharibia?
Kwa hiyo wakati mwingine wanasema ukikuta masuala ya nini ya sheria za nyingine kuna khilafu, na khilafu zenyewe zikawa zote ni khilafu mu'tabar, maana kuna khilafu mu'tabar na ghairu mu'tabar. Kuna khilafu zazingatiwa, kuna khilafu hazizingatiwi. Ikiwa khilafu zote zazingatiwa, basi unatakiwa utumie ile fatwa ambayo itakuwa ni aslam na yenye urahisi zaidi, iliyokuwa ni aslam yenye ikhtiyata, wanaita watu wa sheria, ambayo itakuwa italeta usalama zaidi. Na hata Mtume sallallahu alayhi tunaambiwa alipokuwa akikuta mambo mawili, basi yeye alikuwa anachagua lile liliyokuwa aisaruhuma, liliyokuwa jepesi zaidi, ndiyo la kupita. Tupo jamani? Sasa hii misimamo yetu saa nyingine tuangalie pia na mazingira na hali yenyewe. Misikiti yetu si tunavyoijenga tofauti, si ya kisunna, hata kama imethibiti hivyo jamani, lakini misikiti yetu si ya kisunna. Msikiti wa Mtume sallama ulikuwa ni wa kisunna, hakuna wanawake huko wamefichwa hapa hapa, si tunalijua hilo. Huku watu wa kuzima wakubwa, hapo watoto wadogo, hapo nyuma wanawake. Kwa hiyo wanawake walikuwa lolote lifanyikanalo huku wafanyeje? Waona, hawajazibiwa ukuta. Sasa wewe leo umepiga ukuta mpaka juu, alafu eti unataka kusema unafuata mambo mengine, itakuwa sivyo. Mazingira yako wewe hayaendani na hayo ulionayo wewe. Ndio maana wanasema alfatwa yakhtalifu alfatwa biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhas wal bi'a. Fatwa inatofautiana kwa mujibu wa tofauti ya eneo, zama, mazingira, hata mtu kwa mtu pia. Yawezekana fatwa yako wewe si ya fulani. Imethibiti hiyo jamani, eh? Huwa napenda kutoa mfano wa zinaa. Akizini aliyekuwa keshawahi oa au kuolewa apigwa mawe, hukumu yake ni kifo, si ndio? Aliyekuwa hajaolewa yeye hukumu yake bakora. Haya, kwa nia makosa ni tofauti. Huyu yeye alikwenda kwa nyuma, huyu akapita kwa mbele, au wote walifanya tendo lile lile? Huyu aliyekushaoa kaolewa kafanya tendo lile lile, kachukua kiungo chake cha siri kaingiza kwenye kiungo cha siri cha mwenzake, na yule mwingine ambaye hajaoa hajaolewa vile vile kachukua kiungo chake cha siri kaingiza kwenye kiungo cha siri cha mwenzake. Jambo moja, huyu apigwa mawe au uawa, huyu apigwa fimbo, hauawi. Fatwa zimekuwa tofauti, jambo hilo hilo lakini limekuwa tofauti fatwa kutokana na nini? Biikhtilafi al-ashkhas, tofauti ya watu, kwamba huyu si huyu. Tuko pamoja? Basi hata na hali na mazingira yatafautiana na fatwa. Saa nyingine tuangalie mazingira. Ndio yale tunayosema kwamba Mtume sallama walisali masahaba na viatu vyao misikitini, si ndio? Hasi mazingira yetu leo, ukija ukisema utasali na viatu leo, utakuwa mfanya kosa. Utafanya kosa, utakuwa umekosea. Hata ukikataa kataa tu utakuwa umekosea, kwa sababu mazingira ya msikiti huo uliosaliwa na viatu si msikiti huu. Sio ukija tutakupiga hapa, tuingilie na buti huu. Ule ulikuwa hauna kapeti, tuko pamoja, ni mchanga tu. Sasa umu shekhe na kapeti hizi uje uingie na buti humu, alafu tukikutoa useme wale wasi watu wa sunna, wale watu wa sunna, wewe utakuwa ndo bidaa, kwa sababu ya mazingira na hali ni tofauti. Hukumu litimami biman taraka fardhan. Sasa hukumu ya kumfuata mtu ambaye taraka fardhan, anaacha faradhi. Yani kuna mtu wamjua wewe kwamba imamu huyu kuna faradhi fulani haitimizi katika faradhi za sala, unasema nguzo, katika nguzo za sala. Kuna watu tayari wanajulikana kwamba fulani ana nguzo fulani kwenye sala haipati. Kwa mfano, tunajua Suratul Fatiha ni katika nguzo katika sala.
Sasa kuna imamu wajulikana kwamba huyu akisoma Fatiha aisoma kimakosa, na kama aisoma kimakosa manake ndiyo nguzo inaharibika, na ikiharibika nguzo manake sala itakuwa imeharibika. Sasa je, vipi kumfuata mtu ambaye taraka fardhan, anaacha faradhi katika faradhi za sala? Hukumu litimami, hukumu ya kuwa maamuma, yani kufuata, biman taraka fardhan, kumfuata mtu ambaye anaacha faradhi. Anasema tasihu imamuhu, itasihi uimamu wa mtu huyu. Man, yule ambaye akhalla, aliyekuwa ana kasoro, bitarki shartin, kwa kuwa ameacha sharti fulani, au rukunun, au anaacha nguzo fulani, yafaa kuswalisha. Tuko pamoja? Idha tamma almamumu, pale atakapowaswalisha maamuma, wakana ghairu alimin bima taraka al-imam, lakini maamuma wale wakawa hawajui kile anachokiacha imamu wao, basi itasihi. Yani imamu ana kitu aacha, lakini maamuma hawajui wao kile kitu anachokiacha. Wao wanaona shehe mkubwa kama hakuna duniani. Tuko pamoja? Basi yeye atakuwa imamu sahihi kuwaswalisha wale ambao hawamjui kosa lake. Tuko pamoja hapo? Ndio maana Mtume akasema ya ummul qauma akra'uhum. Hii akra'uhum ifahamike uzuri, ni tafdhili hii, yule aliyekuwa msomaji wao. Kwa hiyo msomaji wao manake sio anayejua sana, yani katika wale waliopo afadhali wao ni upi? Ndio maana yake. Yawezekana wote hawafanyeje, hawaijui hivyo, lakini huyu kidogo yeye afadhali kidogo. Ikiwa hawa wana makosa 10 kwenye Fatiha, yeye angalau ana 9, basi akrahum ndio yeye atakuwa imamu. Tupo? Lakini hawamjui lile kosa lake, wao hawalijui. Ndio maana ukisoma vitabu vya fikihi wanakuambia katika miongoni mwa mambo yanayobatilisha sala ni pale maamuma atakapokuwa analijua kosa kwa imamu wake linalobatilisha sala. Madhali wewe wajua huyu ana jambo fulani, sala yabatilika, wewe ukimfuata sala huna. Lakini yule asiyejua yeye akifuata sala anayo. Tuko pamoja? Hebu tupige mfano. Kuna mtu mwenda azimu chizi, lakini wale machizi waliokuwa wasopsopu, wapo machizi sopsopu eh? Mimi kuna siku nishamfuata huyo. Kipindi hicho tunasoma kule Masjid Mablu. Tulikuwa tunasoma Masjid Mablu kwa Sheikh Riadha, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kuna chizi mmoja pale shekhe, nilikuwa kipindi simjui, anapiga sopsopu, apiga na koti na tai. Kuna siku nimekwenda ameshachelewa, namkuta pale anasali. Sheikh nikaunga nyuma. Lakini sasa mimi nilishuka njiani hiyo gari. Kwa sababu sasa alinionyesha uchizi ndani ya sala. Kwenda rukuu, tumekwenda kurudi rukuu na kuta sema Allah, kenda rukuu tena, kenda kama tatu, ikaona vipi ya mambo haya, nikajua hapa sipo. Lakini tuchukulie mfano, akawa yule kaswali swala kama ilivyo, na mimi simjui kama chizi, au sio? Mimi sala yangu sahihi. Lakini wewe ambaye wamjua zamani huyu chizi, we ukimfuata sala yako batili. Tupo? Anasema tasihu imamuhu, itasihi uimamu wake, man, yule ambaye akhalla, aliyekuwa na kasoro, bitarki shartin, kwa kuwacha sharti mojawapo, au ruknun, au nguzo, idha tamma bilma'mum, pale atakapofuatwa na maamuma, wakana na wakawa maamuma hao ghairu alimin bima tarakahu, maamuma huyo akawa hajui kile alichokiacha imamu wake. Mpaka hapo tuko pamoja? Ushahidi ni nini? Li hadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume rehma na amani kwake amesema, Yusalluna bikum, wanakuswalisheni hawa jamaa, hawa maimamu, yusalluna bikum, wanakuswalisheni nyinyi hawa. Lakini ngoma iko hivi, fa in asabu, wakipatia, falakum, basi mmepatia na nyinyi, walahum, na wamepata na wao. Fa in asabu, yani wakisima nake wakiswali ndivyo, falakum, basi nyinyi swala yenu mmeipata, yani imekuwa sahihi, lakini pia walahum, na wao maimamu pia imekubalika sala yao. Lakini wa in akhtau, maimamu wakikosea sasa, falakum, nyinyi mtapata sala yenu, lakini kwa sharti ile hamjui eh? Falakum, nyinyi mtalipwa, lakini wa alaihim, mzigo na jukumu watabeba wao. Wao hawana sala tayari. We ukimfuata yule chizi yule, ndio nimesema, si ndio eh? We madhali hujui yeye kakosea, we sala yako, lakini chizi swala yake haikubaliki. Kwa hiyo nyie mliosalishwa madhal hamjui wamekosea, kasali sivyo imamu, na we haujui kosa lake, basi falakum, nyie swala yenu mtalipwa. Wa alaihim, sasa kama kuna jukumu, kuna dhima, alaihim itakuwa ni dhidi yao wao. Sawa. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari, ipokuwa na Imam Ahmad na Bukhari. Nyingine wa Sahli qala, amesema sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema al-imamu dhaminun, imamu atalipa. Kisheria dhamin manake unalipa eh? Kiambiwa bwana wewe ndio dhamana, manake ndio utalipa. Kiambiwa mimi nimekuja kumdhamini fulani, manake shekhe huyo akikosekana alipa wewe, si ndio? Ndio manake. Hata kule polisi ukienda umekwenda kumchukulia dhamana, manake hakuja huyo, utakamatwa wewe mdhamini wake. Kwa hiyo al-imamu dhaminun, imamu ndiyo mwenye dhamana, ndiyo mlipaji wa swala za watu. Fa in ahsana, akifanya vizuri, falahu, atalipwa yeye, walahum, na wale maamuma wake. Lakini wa in asaa, akifanya makosa, fa alaihi, hiyo dhima ni juu yake yeye. Tihani ukazilipe swala za watu wote, shekh, wewe ya kwako hunayo uzuri. Ukijua hiyo balaa, ndio maana Sheikh Haji akimbia uimamu hapa, akimbia cheo chake. Wengine tusiojua tutapigana, tutaka uimamu eh? Yani maana yake anakusudia ni fa'alaihi, fa'alaihi manake ni juu yake yeye imamu, yani manake wala alaihim, yani si juu ya nani? Maamuma. Maamuma wahusiki, utajua wewe huo mzigo. Wao wanachokijua watataka swala zao tu. Hadithi rawahu Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah. Wasaha, na imesihi hadithi an Ibn Umara, kutoka kwa an Umara, kutoka kwa Sayyidina Umar, annahu, kwamba Sayyidina Umar salla bin nasi, aliwaswalisha watu, wa huwa junubun, alikuwa na janaba. Usishangae inatokea hiyo jamani, sisahau. Una janaba unakwenda fanya pishi, sema nitakoga baadaye, mara unajua kawaida ya watu ambao wale wana kawaida ya kukaa kaa na udhu sana, basi mara nyingi sana watokea wakaswali hawana udhu, kwa sababu yake shazoea kawaida yete zote udhu anao. Sasa saa nyingine udhu ukimtoka antatia baadaye kidogo, anakuja kushtukia muda wa sala umefika, anasali, kumbe nimeswali sina udhu. Ndio kama hii Saidina Umar alipata janaba, akaona ngoja nifanye hili na hili, baadaye nitakoga. Akaishtukia, kajisahaulia, wakati wa swala umefika, akaenda zake akasalisha. Sawa.
Lakini walam ya'lam, alikuwa hajui kama yeye ana nini, ana janaba, kasahau. Akaja akakumbuka kesha sali, faaada, yeye akarudia kuswali. Walam yuidu, lakini maamu hakuambia jamani, yeye rudini tuswali, mie imamu nilikuwa na janaba. Tumeipata hiyo? Ndio kuonyesha kwamba wakikosea nyie ya kwenu imetimia, yake yeye tu ndio shida. Ndio maana Sayyidina Omar alipomaliza hakuambia maamuma bwana subirini nikakoge tuje tuswali upya. Alikuja kuswali peke yake, wale ndio imetoka.
Alijua
Na
ya wao sahihi.
anajua kwamba wale hawana kosa eti wao. Huu ndio ushahidi. Lau kama engewarudisha na wale akaambia bwana na nyie za zenu hazipo, ingeonekana kwamba wote hawana sala. Lakini kwa sababu alijua hili Sayyidina Umar kwamba wao swala zao ni sahihi, ila yake yeye ndiyo si sahihi. Yeye akaenda akakoga, akaja akaswali tena. Mpaka hapo tuko pamoja. Istikhlaf, kuweka khalifa au nasema kuweka kaimu. Kwenye sala saa nyingine unabidi umweke khalifa, umweke kaimu. We imamu unasalisha, unatokezewa na jambo, inabidi umvute mtu, ndio istikhlafu inaitwa. Kwenye safari aendeshe gari, gari ya sala Anasema iza aradha lilimam, itakapotokea kwa imamu, wa huwa fi salati, akiwa ndani ya sala, udhrun, ukatokezea udhuru. Kwa mfano kaandhakara, kama vile kakumbuka, annahu muhdithu, kakumbuka kwamba yeye ni muhdith, hana udhu. Ndio hilo isema kwamba saa nyingine ndio kama hivyo, umekumbuka ndani ya sala ile ya Omar, yeye kaja kumaliza, kaja kukumbuka ashamaliza. Sasa we umesali ndani ya sala ukakumbuka, kumbe sina udhu, na wewe ndio imamu. Sasa hii sala haitakiwi kukatishwa, kwa sababu kile kipande chote kile, tuko pamoja eh? Ndio ushahidi uliopita, kile kipande ambacho uliwaswalisha watu we huna udhu, wao swala yao iko sipi? Iko sahihi. Na kipindi kile we unawaswalisha, we ulikuwa hujui uko sahihi, lakini sasa kushajua. Sasa ulipojua tu hupaswi kuwaswalisha watu wakati unajua we huna udhu, unapaswa ufanyeje? Utoke. Lakini hawa swala yao hakuna sababu, bado sala wao wanayo. Tupo jamani? Kwa hiyo kinachotakikana ni nini? Utoke wewe, watu waendelee na safari. Sasa usukani ule ulioushika ule utabidi ufanye istikhlaf, umlete mtu pale akae, we utoke ukatafute tohara, yeye ataendeleza sala pale pale ulipoachia wewe. Idha aradha lilimam, itapotokea kwa imamu, wa huwa fi sala, akiwa ndani ya sala, udhrun, ukatokea udhuru. Kama upi? Kwa mfano, ka andhakara, kama vile imamu akakumbuka, annahu muhdithun, ya kwamba yeye ana hadathi, au sabakahu alhadathu, au ikampita hadathi pale pale. Sabakahu manake kaingia ana udhu wake, lakini pengine kachezea chezea maharage huko, magesi magesi, kankula mishelisheli mfano Sasa ndani ya sala tumbo limebiruka biruka, vitu vikapita, ndio sabaka huyu hadathi, yani kapata hadathi ndani ya sala. Usije ukasema naona aibu kutoka hapa, si ndio? Maana mwingine sitia kuona aibu akawasali, akaendelea kuwaswalisha watu hana udhu, unatakiwa utoke. Au sabakahu hadathu Ikitokea hivyo, falahu, anachotakikana yeye imamu, an yastakhlifa ghairahu, amkaimishe mwingine. Kukaimisha tutafahamu hiyo lugha tushaifahamu. An yastakhlifa ghairahu, amkaimishe, yani amweke kaimu mwingine asiyekuwa, yani amweke khalifa mwingine. Kwa nini amweke huyo? Liyakmula salata bilma'mumina, ili aikamilishe sala kuwakamilishia maamuma.
Kwa hiyo wewe unachofakiwa pale utakaa pembeni, huyu aliyo karibu hapa utamshika mkono, kama utamuashiria tu afanye hivi, wewe unatoka zako. Tupo eh? Na hata kama mfano hukumwambia wewe, hukumuashiria twende mbele, si ndio? Kitendo chako wewe cha kutoka tu, huyu aliyopo hapa si lazima aambiwe. Anatakiwa yeye, maana akakuona umetoka, maanake ajue kwamba wewe tayari kushafikwa na udhuru, yeye atakuwa akamate sukani mbele. Hapa pahali hapa tunatakiwa wakae watu uli, anasema Mtume liyalini minkum uli ahlami wanuha, waniwe karibu yangu wale wenye akili, wenye akili wakae hapa, wale ambao akili zao kidogo nini nini wasikae hapa katikati hapa. Lakini sasa wanakaa ndo wanaokaa kwa sababu gani? Au wenye akili ndo wakaa nyuma, au wenye akili hao ndo wanakaa wenyewe nyuma. Sasa ikitokezea ajali kama hiyo, swala inaharibika hiyo. Manake imamu hapa sasa akifikwa na jambo hilo, hataki sema achomoke, hata amshike mkono amvute huyu amlete hapa, huyu hata kufika hapa hajui nini anafanya. Anyasalifa ghairahu, amkaimishe mwingine, liyakmula salata bil ma'mumina, aikamilishe sala kuwakamilishia maamum. Ushahidi wa hayo nini? Fan Amru bin Maimuna, kutoka kwa Amru mtoto wa Maimun, kala amesema inni, hakika mimi laqaimun ma baini wa baina Umar ghadatun usiba. Anasema inni laqaimun, hakika mimi nilikuwa ni mwenye kusimama, ma baini, ilikuwa hakuna kati yangu, wa baina Umar, na kati ya Umar, kukaja jumla tuzaria hapo jumla tu'tiradhia ni ghadatu usiba, ule asubuhi ambayo Omar alipigwa. Sayyidina Omar si alipigwa mkuki msikitini swala asubuhi. Sasa anasema ile siku ambayo Omar asubuhi alipigwa, tulisimama mimi, inni laqaimun, hakika mimi nilikuwa ni mwenye kusimama, babaini wa baina Omar, hakuna kati yangu na Omar ghadatu usiba, ile asubuhi ambayo alipigwa Omari, illa Abdullah bin Abbas, isipokuwa kati yangu na Omar tulikuwa tuko pale, kuna na Abdullah bin Abbas pale nyuma. Fama huwa, haikutokea yeye illa isipokuwa ankabbara, isipokuwa alitoa takbira tu ila Allahu akbar. Baada ya Allahu akbar tu fasami'tuhu yakulu, nikamsikia asema katalani, ashaniua. Manake ule muuaji alimsubiri pale, kapiga takbira hirami tu pale pale tupo kasubiri imamu ambaye ni Umar, Allahu akbar, akajua na hawa huku maamuma na Allahu akbar, hapa akafanya jambo lake pale, mwamfukuza. Kwa leo afukuzwa. Lakini wenzetu walikuwa wakiwa kwenye sala utawafanyia lolote jamani Wenzetu wakishaingia kwenye sala utamfanyia lolote la kumfanyia, labda iwe kasali salatu khauf. Lakini madhal kasali sala ya kawaida al-amni, utamkamata umpige, ye sala yake anaendeleza habari hana. Wenzetu walikuwa hivyo. Lakini mimi na wewe hata ukisikia tu kiteweo huko kinapita na hujapata, basi unaweza ukafungua sala ukaenda ukanunua. Anasema alikuwepo Abdullah bin Abbas Abdullah bin Abbas. Fama huwa, haikutokea yeye illa an kabbara, isipokuwa alipotoa takbira, fasami'tuhu yakulu, nikamsikia Omar yasema katalani, ashaniua, au akalani alkalbu, au alisema ashanitafuna mbwa. Alisema maneno hayo hina ta'anahu, pale alipochomwa mkuki. Tupo. Watanawala Umar, akamkamata Umar Abdurrahmani, akamshika mkono Abdurrahmani bin Aufi, faqaddamahu, akamtanguliza mbele, manake akamsogeza ile nafasi yake. Yeye ndio kishapigwa mkuki, hawezi kuendeleza hiyo swala. Faqaddamahu, akamtanguliza mbele, fasalla bihim, akawasalisha wao salata khafifa, Swala iliyokuwa tena hafifu Maana tena hapo shekhe usipiga bakara, huyu keshapigwa mkuki ataka kushughulikiwa, ina maana hapo tena swala utimize, alimradi imalize upate mshughulikie. Hata kama alikuwa na kawaida ya kurefusha sala, kufanya kiraa kirefu, hapa alifupisha huyu imamu wa pili wa kuwakilishwa, alifupisha kwa sababu kuna mtu ndo keshapigwa. Tena usije ukakaa wewe ndio waendelea kupiga kiraa tu jamaa ndio maana yaweza tokea pia mtu akajifanya mcha Mungu sana, huyo imamu anayekuwa mbele. Kwa hiyo Abdurrahman bin Aufi alipokamatwa mkono kusogezwa mbele, akamaliza sala kuiendeleza, lakini salatun khafifa, sala nyepesi, kwa maana yake hakufanya kisomo kirefu. Hadithi rawahu al-Bukhari. Hapo tumepata ushahidi wa istikhlafu kwamba Saidna Umar alimpa ukaimu nani? Abdullah nani? Abdurrahman bin Auf. Nyingine, wa an Abi Razin, kutoka kwa Baba Razin kala akasema, salla Aliyu dhata yaumin, aliswali Saidna Ali siku moja. Salla Aliyu, aliswali Saidna Ali dhata yaumin, siku moja. Faraufa, akatokwa na mwina, damu za pua ndio naita mwina, wengine sijui wengine wahitaji. Faraufa, akatokwa na damu za pua. Fa akhadha biyadi rajulin, basi akashika mkono wa kijana mmoja, fakaddamahu, akamtanguliza mbele. Thumma nsarafa, kisha yeye akatoka. Maana ndio anatoka damu za pua kwenye sala, akatoka na damu za pua zinamtoka. Sijui ndio anasema pressure, sijui mshipa umpasuka, sijui leo utaambiwa hivyo. Alitoka udhuru huo. Kwa alipoona yeye damu za pua zinamtoka na yeye ndio imamu, kakamata mkono wa kijana alio karibu na yeye akamvuta mbele, yeye akatoka akaenda akajishughulikia huko. Hadithi hii rawahu Said bin Mansuri, imepokewa na Said bin Mansuri. Wakala Ahmad, akasema Ahmad, inistakhlafa al-imamu, ikiwa imamu ataeka kaimu basi si vibaya, kwa sababu fakad istakhlafa Umar, ameweka kaimu Saidna Umar kama tulivyokushaona. Tupo wa Ali pia naye kashaweka khalifa. Lakini wa insallu wahdana, wakiamua kuswali mmoja mmoja, kwamba imamu kafikwa na udhuru, halafu pengine kajitokea zake tu, hakutafuta mtu wa kumweka, na pengine aliyoko mbele hakujiongeza akaongoza watu, wakawa imamu katoka na imamu mwingine hakuingia, waweza kila mmoja wakamalizia kila mmoja kivyake vyake pale pale walipo, kila mmoja akanyanyuka akamalizia. Nasema insallu wahdana, wakiswali mmoja mmoja, kwa maana kila mmoja kivyake vyake wakamalizia. Fakad tu'ina Muawiya, pia ilitokea alipigwa Muawiya na yeye katika ile kesi ya kupigwa kwao. Wasala nnasu uhdana, baada ya kupigwa yeye na yeye pale hakuna wa kuongoza, watu wakajiswalia kila mmoja kivyake vyake. Min haithu tu'ina, kuanzia tokea pale alipopigwa mkuki na yeye. Maanake ile kesi ilipangwa, ile yale mauaji yalipangwa kuondoa vurugu na kuondoa mauaji ya Waislamu wasife sana. Maana kipindi kile ndio kuna vita baina ya Muawiya na Saidina Ali, tukumbuka nafikiri kesi hizo. Sasa mwisho ikaamulika, watu wakaamua, sikilizeni nyie, tukawaue hawa sio tusalimike. Kwa hiyo wakapanga waliopanga, kila mmoja akapangwa na wake, lakini yule aliyopelekwa kwa Ali akafanikiwa. Muawiya hakufanikiwa uzuri, alipigwa lakini hakumpata uzuri. Walikuwa watatu, kuna sahaba mmoja kiitwa nani nimemsahau, yeye akapenya siku hakutoka kuna msikitini. Ikawa ndio usalama wake. Sasa Muawiya alipopigwa yeye tena hakumpata vizuri sana, lakini ndio ikabidi tena pale vurugu vurugu, ikabidi kila mmoja akamalizia, hakupatikana imamu wa kukaa ukhalifa. Kwa hiyo hapa inatuonyeshea kwamba kuna hali mbili ikitokezea dharura ya imamu. Aidha imamu amvute mtu aiendeleze sala, hakuvuta mtu, yeye mwenyewe aliyo hapa nyuma akimwona imamu keshatoka keshafika na dharura, atakiwa asogee mbele. Hakutoka, watu wanaweza wakajimalizia wenyewe pale pale walipofikia. Kama imamu alipata udhuru, zaka ilikuwa ni 4, Mshamaliza tatu na kila mmoja anyanyuka amaliza moja yake, basi kazi kwisha. Wa atamu salatu, na wao wakatimiza sala zao baada ya Muawiya kuchomwa hivi. Tuko pamoja? Haya, man amma qauman yukrihunahu. Sasa mtu ambaye amma qauma, awaswalisha watu lakini yukrihunahu, watu wanamchukia, hawampendi. Yaani watu hawakupendi, wewe waendelea tu kuwa imamu. Na siku ya uchaguzi unakwenda kutafuta walevi huko, unajua kwamba kura mie kwa waliomo humu sipati, au sio? Sikupigwa kura siku hizi. Wajua fika kwamba hawa salihina wa humu mie hawanikubali. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kuchagua imamu kesho au kesho kutwa, kwa mujibu alivyopanga wenye wao, si ndio? Anajua hapa mie sishindi, ili nishinde nikatafute watu huko, hata sio swali, waje waongeze kura. Maana siku hizi kura, shekhe, uchaguzi unakuwa si hata misikitini, sio kwamba uko wapi tu, sio kwamba kwa wanasiasa tu walalamika, hata misikitini watu walalamika, tume zinakuwa sizo. Kuna ghushi. Basi wanakuja kukupigia kura, unashinda. Wakishakupigia kura wala hawaji tena kuswali, wawaswalisha watu ambao wewe hawakutaki. Sasa vipi kesi yake? Hata kama shekhe wajua kusoma uzuri, eh? Ehe, wajua kusoma, lakini watu vipi? Wanakuchukia. Vipi habari yako? Twende mbele. Anasema jaatil ahadithu, zimekuja hadithi mbalimbali, tuhadhiru, hadithi hizo zinaharamisha, an ya umma rajulun, kuswalisha mtu jamaa, kuwaswalisha watu kikundi, wahum, wakati watu hao, lahu, kwake yeye, karihuna, wamchukia, ni haramu. Sio kajiona mimi nina PhD bwana, hatukutaki, twakuchukia, usiswalishe watu hao, haram. Walibratu bilkaraha, lakini mazingatio yazingatiwayo katika huo uchukivu, karahata dinia, ni uchukivu uwe wa kidini, lakini kwamba wanakuchukia, lakini chuki zao ni chuki zinahusiana na mambo ya dini, si mambo yaliyokuwa si ya dini. Wanakuchukia katika mambo ya nini? Ya dini, yanahusiana na dini. Tukisema dini, jamani, dini ina maana pana, eh? Yaani pengine wewe wanakuchukia una tabia ambazo haziendani na nini? Na dini. Si kwamba pengine wakuchukia kwa sababu ya siasa tu, kwamba labda sisi nani NCCR, huyu CCM, au sio? Kwa hiyo hataki kusalishwa na nani? Na CCM. Hayo hizo si katika mambo ya kidini. Au kinyume chake, hayo si katika mambo ya nini? Ya kidini. Chuki iwe wanakuchukia kwa sababu ya mambo ya kidini. Pengine kozi, mfahamu kozi? Kuna ndege, sio kozi ile la mnazi, kozi, kuna ndege huyo anaitwa kozi. Kozi anakamata kuku wa watu, tabia yake. Si mshafahamu nilivyokusudia? Pengine imamu, we imamu, lakini shekhe watoto wa watu huko unakamata kamata tu wewe una, tushaelewana. Hayo ni mambo ya kidini. Pengine we imamu, lakini ukimaliza kuswalisha wageuka mbwa. Yamo. Kuna msikiti mmoja, sisemi wapi, lakini si hapa Zanzibar, Tanganyika. Mie sijaona, lakini kuna mtu alinihadithia na huo msikiti akanitajia na ujua, lakini si usemi. Anasema kijana ndo kijana, najua mambo ya vijana, usiku wanatoka kwenye mishemishe zao, lakini kuna vijana wale wa mishemishe, lakini na misikitini hawatoki. Katoka toka zake huko mishemishe, alfajiri anatoka zake kwenye mishemishe zake za mambo ya starehe, anapita pale karibu ya msikiti, enda zake kwao, anakuta mbwa. Kamtizama ule mbwa, bonge la mbwa, mara kufika kaja zake msikitini, ule mbwa kajikumuta hivi kawa mtu, mtu wenyewe ni imamu wao. Kamwona, kaingia msikitini, kati ya udhu, kapiga adhana.
Jamaa naye kaenda kwao, kaenda kujitia udhu, karudi kaja pale. Sala imekimiwa, imamu apita mbele, jamaa akasema hata sikuacha. Kesha kaa mbele, akaambia jamaa, nataka nikuulizeni, mbwa afaa kuswalisha? Wale maamuma wenzake wanashangaa, unasemaje? Na kuulizeni, mbwa afaa kuswalisha watu? Mbwa hafai kuswalisha. Huyu basi atoke, hafai kuswalisha. Kwa nini? Huyu beni nimemuona sasa hivi kageuka mbwa, sasa hivi katoka mbwa kaja kuwazini hapa. Ikawa aibu sasa. Sasa hiyo ni mambo ya kidini eh? Ikiwa watu wakuchukia kwa sababu una mambo kama hayo, hayo ni katika chuki za kidini na mengineyo. Tusitaje kila jambo. Pengine wewe mwizi, tapeli, ni mambo ya kidini hayo. Wanasema wal ibra, mazingatio yanayozingatiwa bilkaraha ya uko kuchukiwa ni kalkarahatu adinia, ni chuki za kidini, allati ambazo laha sababun shar'iyyu, zina sababu za kisheria. Ushahidi wa hayo, fa an Ibn Abbasi, kutoka kwa Ibn Abbasi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kaipata kutoka kwa Mtume rehma na amani yake, annahu qala, Mtume kasema, thalathatun, watu wa aina tatu, la turfa'u salatuhum, hazinyanyuliwi swala zao, fauka ruusihim, juu ya vichwa vyao, shibiran, hata kwa shubiri moja. Yani hazinyanyuliwi, hazifiki hata hapa kwenye kichwa chao kwa shubiri moja, yani haifiki hata hapa. Kama inanyanyuliwa basi mwisho hapa, haiendi huko mbinguni, haipandishwi. Watu wa aina tatu. Wepi hao? Akataja wa kwanza, rajulun, mtu ambaye amma qauman, awaswalisha watu, wa hum lahu karihuna, na wakati wao wanamchukia. Ndio wa mwanzo. Na ndiyo maana ikatakikana misikitini imamu achaguliwe. Kuchaguliwa ni jambo la kisheria kabisa. Kwa sababu atakapochaguliwa ndio itajulikana kama huyu ndio anafanyaje, anapendwa. Ila wachaguaji ni nani? Si kwamba watu wote watakao ingia kwenye uchaguzi eh? Kuna watu maalum, wale wenye vipande wale wenye vipande vya kupiga kura, sio vile vya serikali. Wenye sifa. Kuna watu maalum wenye sifa ya upigaji kura, na wenye sifa ya kupiga kura kwenye imamu ni wale wanaojua sala tayari. Sio kwamba kila anayeswali ni aje achague nani imamu. Wakati yeye mwenyewe hata kuswali hajui. Yeye atakuja chagua imamu kwa vilelelezo vyake anavyovijua mwenyewe, kwa sababu huyu tuko kwenye maskani yetu ndo atachagua hivyo. Wachaguaji ni wale ambao wenye elimu ya uimamu, wanajua kwamba imamu awe na sifa zipi zipi, wale ndio watachagua. Wasiokuwa wale watachagua imamu asiyefaa. Demokrasia hiyo eh? Au sio? Na demokrasia kufuru, au sio? Kwa sababu hukumu shi'bi bi shi'bi, si ndio? Ndio maana wengine wakwambia demokrasia ni katika dini. Demokrasia wanasema ni katika dini. Wengine wakwambia demokrasia ni kufuru. Lazima watu wakupende. Na huo upendaji ni upi? Si kwamba ndio wote watakupenda. Katika watakapochagua kuna wengine watakukataa, yani kuna kura zitakukataa, si ndio? Lakini kinachozingatiwa ni kipi? Kile kile cha demokrasia. Demokrasia wameiga huko. Wanaangaliwa wengi wape. Tupo? Wengi wape. Kama wapiga kura walikuwa 10, zinaangaliwa kura nyingi zilizokubali. Kura nyingi ni zipi? Ikiwa nyingi ndio zimekubali, zimemkubali, maana yake ndio kakubaliwa, anaambiwa kakubaliwa na wote. Haizingatiwi wale wachache waliofanyeje, Waliokataa ni sawa sawa na huko kwenye kupiga kura za kawaida, wakichagua watu kama ni rais, kama ni mbunge, kama ni mwakilishi, kuna wengine hawamtaki ati wachagua mwingine, lakini yule aliyepata nyingi aambiwa ndio mbunge wao wote, ndio rais wao wote, mpaka wale waliomkataa kwenye kura hawakumpigia, walipiga mwingine, waambiwa ndio huyo huyo, si ndio? Inaangaliwa nyingi zimekataa au zimekubali. Ikiwa nyingi zimekubali, kidogo zimekataa, wale waliokataa wachache hawazingatiwi na sheria. Kigezo hichi kimo kwenye dini, wapi twakipata? Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radhiya. Allah sema yule ambaye mema yake yatakuwa mengi, si ndio? Yameyazidi maovu, mema yamekuwa mazito, maovu yamezidiwa, si ndio? Asema huyu fahuwa fi ishati radhiya, anahesabiwa mwema, aingizwa peponi. Kwa nini? Asi anayo maovu? Anaambiwa mwema, hali maovu anayo kwa sababu maovu yamezidiwa. Huyu anahesabika nani? Mwema, kama kwamba hajafanya maovu. Lakini je, khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ikiwa mema yake yamekuwa hafifu, manake yamezidiwa, maovu ndiyo mengi, yamezidi kuyazidi mema, huyu aitwa muovu, japo kama ana mema anayo kayafanya, lakini yamekuwa kidogo, aitwa muovu motoni, anahesabiwa muovu, wala haizingatiwi yale mema yake ambayo ni machache yaliyozidiwa. Fa ummuhu hawiya. Anasema thalathatun, watu wa aina tatu, la turfa'u salatuhum, hazinyanyuliwi swala zao, fauka ruusihim shibra, juu ya vichwa vyao hata kwa shubiri moja. Wa kwanza, rajulun amma qauma, mtu ambaye amewaswalisha watu, wa hum, na wao watu wale, lahu, kwake yeye, karihuna, wanamchukia. Pili, wa mraatun, mwanamke ambaye batat, amekesha, wazaujuha, na mumewe, alaiha, juu yake, sakhitu, amemkasirikia. Yani mume kafanyiwa jambo na mkewe, mume akakasirika, kumkasirikia nani? Mume, kumkasirikia mkewe. Basi usiku ule kucha ambaye kalala mume kakasirika naye, huyu swala yake haikubaliki. Lakini kuna jambo la msingi, sio kasirike kasirike tu Maanake kuna mwingine ajua atakaa muharibie swala makusudi mwenziwe, sawa eh? Ajua boy swala yako haikubaliki, basi mara moja tukakasirika ili swala yake isikubaliki. Tena amwambia swala yako haikubaliki. Haiko hivyo. Lakini kuna yale mambo kawaida ya kisheria Pengine mtu kamwita mwenzake kwenye kwenda mjini, twafahamiana, kamwita mwenzake waende wapi? Waende mjini, majazi hiyo. Yule akakataa. Alipokataa huyu mume akafanyeje? Akanuna. Hapa ana haki ya kununa, na hadithi zimekuja wazi Atakapoitwa mwanamke na mumewe akiwa akikataa analaaniwa, si ndio? Basi usiku ule wa kucha na mchana wake huyu swala yake haikubaliwi mpaka siku anunuke mumewe. Na kuna wanaume humu wanuna vibaya maana kuna wanaume shekhe wanuna vibaya wiki mbili Wiki mbili asemezeki, kachuna tu. Kwa hiyo na maana wiki mbili zote wewe huna zuhuu na swala uswalio ikakubalika. Lakini mwanamke gani leo anajali hilo? Akwambia sahi, alafu ukinuna wapendeza, si ndio? Takhabari haya tena ile ushanuna yakwambia enda kaa kwenye mswala sasa, ngoja nikamuombe Mungu, si ndio? Enda tia uzu na enda muomba nani? Mungu, kwa sababu we naona wanuna nuna tu, we swala yako haikubaliki. Mpaka huyu mume atoke nini? Wanasema anunuke. Wale wanawake waliopita wema walikuwa wakilijua hili, ikitokezea mtu kafanya jambo mume wake kakasirika, basi anakuwa hana raha, atafanya kila jambo mpaka yule mume afanyeje? Yani anunuke. Atatafuta mambo ya kufanya, na kama kakosa atatafuta mpaka msaada. Nakumbuka kuna kisa kimoja cha Mama Fatima kama sikosei, alimkera Sayyidina Ali, si ndio? Alikwenda mpaka kwa baba yake kwenda kushtaki, baba kaniombee radhi, si ndio? Kwa sababu anajua ule uzito kwamba mimi hapa sina ibada mfanyao ikakubalika. Hawa wetu sie nuna mwaka mzima, na kesho atakufanyia pale pale, akwambia na angezidi kununa. Kama ulitaka kwenda mimi, akwambia leo sendi na kesho sera vyo, na leo pia sendi, wewe endelea tu kununa. Na yeye aswali akiomba kina akifanya dua kila siku atafanya maombi, swala yake haikubaliki, hainyanyuliwi hata kwenye kichwa chake shubiri moja. Huyo wa pili eh? Watatu, wa akhwani, na ndugu wawili, mutasarimani, waliopigana pande. Wa akhwani, ndugu wawili, mutasarimani, sari maslake upanga eh? Mutasarimani ambao wamekatana, maana yake wamepigana pande, ndio wamenuniana. Yaani wewe na ndugu yako, si lazima ndugu wa familia moja, hata ndugu kwa Uislamu tu, hamjatoka familia moja, lakini ni ndugu Waislamu kwa Muislamu pia ni ndugu. Mkanuniana, mkapigana pande, hakuna kusalimiana, mnapishana kuliko popo. Maana hao popo zingine wanapigana mabawa pupu, si ndio? Nyie mmepigana pande, hamsemeshani, hamsalimiani. Muda ule wote ambao hamsemeshani, mmekatiashana pande, nyinyi swala zenu hazikubaliwi mpaka siku mtakapopatana. Na kila malaika wakichukua ibada zako wakipeleka, Allah anawaambia hao achieni kwanza, subirini mpaka siku wakipatana, ibada zenu nyewe zarejeshwa. Haya, wangapi swala zetu hazikubaliki? Maana hapa wengi hatutoki. Pale tulipozungumzia kina mama tu tumecheka, maana watakoma, si ndio? Maana ulijiona we huingii, kwa sababu ndio ukinuna wewe ndio wao swala wajiona kumbe mie bonge la mtu mpaka swala yao haitimii. Hapa na wewe hutoki, na mie pia. Humu ndani pengine wachache sana ambao wamesalimika kwamba hawana mtu waliyenuniana naye, kama ni ndugu pengine au ni Muislamu mwenzio kanuna naye. Na siku hizi hasa Waislamu tena wale maustadhi ndio wanaohusika na mambo haya zaidi siku hizi. Ananuniana na mwenzake, tena mwenye ajiona yuko correct kabisa, pengine kwa masuala ya kiitikadi anaona kwamba huyu dhehebu lake ni fulani na mie fulani, na yeye kwa ufahamu wake anafahamu kwamba yeye tu lake dhehebu lake ndio Uislamu, wale mengine yote nini? Ukafiri. Basi hasemi naye tena, anakusomea hadithi akwambia huyo mbida ukimkuta hata kusalimia hakuna. Tupo eh? Simsalimie huyo, kimsalimia motoni. Kwa hiyo anachuna tu. Shekhe, hamuna ibada mtakazozifanya zikakubalika mpaka siku mpatane. Hadithi rawahu Ibn Majah, imepokea Ibn Majah. Qala al-Iraqi, amesema mwana wa chuoni al-Iraqi asema isnaduhu hasanun, sanadi ya hadithi hii ni hasan. Nyingine wa an Abdullah bin Amru, kutoka kwa Abdullah bin Amru, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakamtume rehma na amani kana yakulu, alikuwa anasema hivi: thalathatun, kuna watu watatu, la yakbalu Allahu minhum salata, hawapokelei Allah minhu, miongoni mwao salata, hawapokelei sala zao. Akasema man taqaddama qauman wa hum lahu karihuna, wa kwanza ndo huyo man, yule ambaye taqaddama qauma, amewatangulia watu, manake ndo kaka imamu yuko mbele, wa hum lahu karihuna, wakati wanamchukia imamu, yani huyo eh? Wa pili, wa rajulun, mtu ambaye ata salata dibara, Rajulu, mtu ambaye ata salata, ambaye anaiendea sala dibara, nje ya wakati. Dibara manake nyuma ya wakati. Na wako watu hawa shekh, adhuhuri yeye aiswali kwenye laasiri, yani inafika muda wala adhuhuri yafanya mambo yake tu, habari hana, mpaka tena hiyo inatoka, yeye ndio anakwenda kuswali. Sasa ikiwa mtu anasali sala katika hali hiyo dibara, kuna namba hapo dibara eh? Anasema dibara ai an yaatiha baada an tafutahu, ni kuiendea sala baada ya kumfutu, yani kumpita ile sala, yani muda ushatoka, wewe ndio aswali, haikubaliki, si ndio? Sasa wale wanaolipa sala, kuna watu wanalipa sala, na ndio maana swala la kulipa sala kuna khilafu kuna katika maulama eh? Wengine wanasema yafaa kulipa, wengine wanasema hakuna kulipa. Hakuna kulipa nini? Sala. Kwa sababu wewe kisha kupita, ndo kwa mujibu wa hadithi kama hiyo, wakati huna udhuru wa kisheria, wewe ndio imetoka swala yako haikubaliki tena. Wengine wakasema a, lazima afanyeje? Alipe. Watatu, wa rajulun, mtu ambaye i'tabada muharrara, amemfanya mtumwa mtu huru. I'tabada yani amemfanya abadan muharrara, mtu ambaye alikuwa huru. Wakifanya hivyo watu, anachukua mtu muungwana, manake si mtumwa, anakwenda kumuuza, anakuwa mtumwa. Hata Salman al-Farisi radhiyallahu anhu aliingia kwenye utumwa. Ukisoma kesi yake mpaka kusilimu kwake alipita pitia mengi. Miongoni mwa aliyopitia pia alipata watu wakamuuza akawa mtumwa. Huyu mtu ambaye achukua watu waliokuwa si watumwa akaenda akawafanya watumwa, huyu na yeye sala yake haikubaliki. Tayari eh? Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, wakad kariha qaumun, walichukia watu, an yaumma rajulu qauman, kuwaswalisha watu, an yaumma rajulu, kuswalisha mtu, qauma, kuwaswalisha watu, wa hum lahu karihuna, wakati watu wale wanamchukia. Fa idha kana alimamu ghaira dhalimin, lakini je, ikitokea kwamba wanamchukia imamu, lakini imamu wenyewe si dhalimu, wamchukia tu kwa sababu ya chuki zao nyingine, fa innama alithmu, hapa madhambi, ala man karihahu, atabeba wale wanaomchukia. Kwamba wewe imamu una kila sifa ya uimamu, ila watu wana chuki zao nyingine si za kidini, si dhalim, dhambi watabeba wao. Tuko pamoja? Maana yake watabeba vipi? Maana yake kwamba kwa sababu wachukiwa itabidi ukae vipi? Kae pembeni. Lakini sasa kukaa kwako pembeni, pengine wale waliopo ni watu ambao hawana sifa za uimamu. Nafahamika? Sasa watasalishwa sala ambayo kisheria pengine haikubaliki. Sasa huu mzigo utakuwa wako kwa sababu zao za kipumbavu kumchukia imamu ambaye pengine ndiyo imamu kabisa aliyekuwa na kila sifa ya uimamu, wao wakamchukia. Basi we madhali wachukiwa, kaa pembeni, usije ukaleta nini farq. Sasa kama kuna dhambi, kuna balaa yote, ile jukumu watabeba wale wachukiaji ambao wanamchukia mtu ambaye.